Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kitchen. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Leo nina furaha, ni siku nyingine tena tunakutana hapa tupige story, tufundishane juu ya urembo, lakini juu ya afya zetu za ndani kwa ujumla. Leo nina furaha na nina furaha kwa sababu katika simu nilizopokea wiki hii ni pamoja na simu kuhusiana na ngozi. Kupitia ukurasa wetu wa Instagram niliposti sana juu ya collagen kwenye mwili wa binadamu. Unajua unapokuwa na miaka zaidi ya 40, yani kuanzia miaka 30 kuendelea, collagen inayozalishwa kwenye mwili wako inakuwa ni ya kiwango cha chini. Ndio maana tunatumia pia supplement kwa ajili ya kurudisha collagen zilizopotea, kinga ya mwili ambayo inashuka. Unakuta mtu mwingine anatumia product nzuri sana, yawezekana kila bidhaa yetu ya ngozi unayo, lakini ngozi yako bado haina umajimaji au haijajaa kama unavyoona ngozi yangu. Wala wanaoniambia Flora uzeeki, lazima upambane na ndani na nje. Unaweza ukatumia bidhaa zetu na zikakusaidia ngozi yako kwa nje, lakini ukashangaa mbona mimi naendelea kupata makunyanzi. Kipako peke yake hakiwezi kurudisha collagen, yaani hakiwezi kurudisha nuru ya ngozi yako bila kutumia supplement ambazo zitayari vya virutubisho ambavyo vitakwenda kufanya ngozi yako una miaka 45 uonekane mwenye miaka 40, una miaka 40 uonekane una miaka 35, una miaka 60 uonekane una miaka 50. Yaani ukitumia virutubisho vinavyotakiwa kurudisha afya yako ya ndani na nje, ngozi yako ikawa na nuru na umajimaji. Mimi mwenzenu sijapaka makeup hapa, msije mkadhani kajaza makeup usoni, sijapaka chochote. Hii ni ngozi yangu real. Ninatumia bidhaa nzuri ambazo ni natural, lakini pia ninatumia supplement, virutubisho kwa ajili ya kurudisha ngozi yangu niendelee kuonekana mdada. Mimi ni mama, nina over 45 plus plus, lakini ukiniangalia nikikutana na watu ambao wana miaka kama ya kwangu wanaonekana ni watu wazee waliozeeka. Kwa hiyo ni kwa sababu hawapambani na afya yao ya ndani. Vitamins zimeshuka, kinga ya mwili inashuka kutokana na umri. Kwa hiyo hakikisha unapambana nayo kurudisha afya yako ya ndani na nje. Unayenitizama na unatamani ngozi yako irudi, tunatafuta pesa ili tuendelee kuishi vizuri, tunatafuta pesa ili tuzitumie kurekebisha afya yetu irudi ikae vizuri. Tunatafuta pesa ili zituhudumie kwanza afya zetu. Usikubali mpaka afya yako imeanza kudorora ndio unaanza kukumbuka niwekeze kwenye afya yangu. Kumbuka kwanza afya yako ndio kila kitu. Afya yako sio tofali, afya yako sio simenti, afya yako sio mchanga, wala sio plot, wala sio nyumba. Afya yako ni mtaji wa kwanza kwenye maisha yako. Ndio maana tunaambiwa tuzibe ufa kabla ukuta hujadondoka. Usipoziba ufa, ukuta utadondoka. Ukiacha mpaka maradhi yaje yawe mufilis, utashindwa kujihudumia. Yawezekana umeshazeeka, una watoto ambao wanakubania kuuza cha kwako ili uweze kujihudumia. Nilipokuwa Dar es Salaam nilikutana na scenario moja mbaya sana. Kuna baba alikuja kwenye kliniki yetu pale, analia kama mtoto mdogo. Anasema watoto wamekataa asiuze kiwanja, asiuze nyumba ili atibiwe. Wakiwa alisema kwamba wanashirikiana na mama yao, lakini alioa bi mdogo. Yule bi mdogo ana watoto wake. Kwa hiyo walimfukuza kwenye mali zake kwa sababu alioa mke mwingine baada ya kuachana na mke mkubwa. Kwa hiyo alipofukuzwa yule mke mdogo, watoto wake wakampokea, wanakaa kwake. Akaugua, anatakiwa kufanyiwa operation inayogharimu zaidi ya milioni 5. Walimwambia hauwezi kuuza chochote. Huku nyuma kama angekuwa ameweza kujilinda na afya yake, kutumia kile alichonacho, asingefikia ile hali ambayo alifikia. Kwa hiyo Fanya cha kwako ndo kikulinde. Kitakachokufanya utoboe ni cha kwako, kitakachokufanya upite ni cha kwako. Kwa hiyo niongee na wale mnaonitizama, afya yako ya ndani, afya yako ya nje ni ya kwako, iko mikononi mwako. Asante sana Jambo ambao wamekuwa wadhamini wetu wa kipindi chetu kizuri. Tupate tangazo kutoka kwao, alafu ninarejea nikwambie ngozi yako ufanye nini. Maski ni ya muhimu kwenye ngozi yako, tona ni ya muhimu kwenye ngozi yako, rejuvenating ile ya kurudisha ngozi ni ya muhimu kwenye uso wako. Lakini wewe ambao ni age go, age go ni kuanzia 40 hapo 40 kusogea sogea, kwa mwanaume, kwa mwanamke, kuna kitu nitakwambia hapo ufanye. Jipe muda kuhudumia ngozi yako. Ninarejea.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Ni furaha yangu ambayo niko na mrembo wangu hapa anaitwa Stella ambaye ametokea mkoa wa Mara. Amekuja kwetu akiwa hawezi kutembea, ana maumivu makali. Unajua tunatamaniki sana tuwaletee before na after, lakini mtu anapokuja na maumivu makali unaanzaje kumwambia umpige picha? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kuna hiyo clip nilimrekodi akiwa ameanza matibabu akiwa amelala kwenye kitanda. Shida ya bibie Stella, pingili zake zilikuwa zimepishana, pingili mbili, namba 6 na namba 5. Kwa hiyo zilikuwa zimepishana, na alipokuja ukweli alikuwa hawezi kupanda ngazi, alikuwa akiketi anatanguliza mkono. Sasa nisiongee, simama shoga yangu, umeshapona nini? Lakini nakupenda sana. Okay, wakati uliambiwa unatakiwa ufanyie operation, ulikuwa uliambiwa unaumwa nini? Walikwambia ni nini kinakusumbua?
Ni pingili.
Pingili zilikuwa zimefanyaje?
Zimepishana.
Zimepishana. Ulikuwa unapata maumivu gani Bi Stella?
Alikuwa ni makali kwanza, palikuwa panauma kama jipu limeiva. Alafu ikafika stage pakawa pananikandamiza kwenda chini.
Ukiwa ukitaka kukaa au ukiwa umelala au ukitembea?
Yaani nikiwa vyovyote vile nilikuwa nasikia naumia sana. Hususani nikilala nilikuwa najisikia maumivu makali.
Pia nilikuwa nikitembea kwa natakiwa nishikilie hapa Yani ndio nianze mwendo.
Hapa katikati.
Yani nilikuwa najisikia kwa kweli, nilikuwa najisikia maumivu.
Na wakati ulipokuja hapa, cha kwanza ambacho niligundua wewe unaumwa mgongo sana. Ulikuwa ukiketi, ulikuwa unaketije kabla ya matibabu?
Natanguliza mkono kwanza.
Hebu jaribu kufanya kama ulivyokuwa unafanya.
Anafanya hivi, naenda taratibu, naenda taratibu, Nakaa, alafu ninaenda hivi.
Unakaa.
Hapo sasa nilikuwa ndo najisikia nafadhali.
Ukijiegemeza. Ulikuwa hauwezi kukaa, yani umenyooka hivi? Ukitaka kusimama ulikuwa unasimamaje?
Nilikuwa nasimama hivyo hivyo tena pole pole, pole pole, pole pole.
Ni kitu gani ulikuwa huwezi kufanya? Yaani kuna kuinama, kuna kubeba chochote. Ni nini ambacho ulikuwa ukifanya mpata maumivu makali sana?
Nilikuwa nikibeba kitu kama hiki hapa mfano hivi. Nilikuwa nasikia hapa ndo panabeba.
Kama hapa mgongoni ndo kuna. Na ulikuwa unaweza kuibeba kwa kuiweka kichwani au ulikuwa huwezi?
Kuweza nilikuwa naweza, lakini kwa shida.
Hebu jaribu leo.
Sasa nikibeba hivi, nafikisha hapa, napeleka, naenda, Naenda, Naweka kichwani.
Huyo. Huyo. Ulikuwa huwezi? Ulikuwa ukibeba hivi unasikiaje maumivu?
Kwa nasikia hapa hapa ndo panabeba hapa.
Tua. Leo ni zoezi mwanzo mwisho. Jamani, nikiwaambia njoni Mwanza ndio maana yake, kwa sababu huyu tumemtibu kutumia habo lakini na mashine. Kwa ile kitanda pamoja na mvuke ndio vimesababisha mgongo wake umerudi haraka. Tumekaa naye takriban siku 7 na leo ndio ya mwisho anarudi kwa familia yake akiwa amenyooka. Alikuwa anaenda hivi kama kakinyonga. Ya, nimerejea. Niangalie vizuri wewe ambaye tayari kuna kaijigo. Watu wengine mnakunywa pombe, mnasahau kuhudumia ngozi zenu. Kila wakati umekasirika kwa sababu na hangover, umeamka na hangover, ikifika jioni unatandika nyingine, huna muda kabisa na ngozi yako. Lakini ukipita barabarani ukismile, ngozi yako inaonekana kama ya miaka iliyosogea, wakati una miaka labda 45 au 40 au 35. Usikubaliane na hicho kitu. Jipe muda na ngozi yako. Nizungumze na wewe ambaye huna chunusi, ngozi yako ni kavu au ya mafuta lakini huna chunusi. Ngozi yako haivutii, yani haina huu majimaji unaoona kwenye ngozi yangu, haupo kwenye ngozi yako. Cha kwanza nipigie simu niambie una miaka mingapi, alafu tushauriane hapo ili nikwambie utumie supplement gani kufanya ngozi yako irudi, lakini kwa nje lazima uihudumie. Scrub ni ya muhimu kwenye ngozi yako. Scrub inafanya kazi yake kwenye ngozi yako kwa sababu inaenda kufungua vitundu ambavyo vimeziba. Maski inafanya kazi kwenye ngozi yako kwa sababu inakwenda kunyoosha ngozi yako. Lakini kuna kitu kinaitwa toner kinafanya kazi kwenye ngozi yako. Rejuvenate inafanya kazi kwenye ngozi yako. Cleanser ina kazi yake. Sasa wewe ambaye ngozi yako haina chunusi, ngozi yako ni ya mafuta lakini haina nuru, wewe ambaye umri umeenda lakini ngozi yako haina nuru, haivutii, una wrinkles, makunyanzi shingoni, hasa wanawake wengi miaka 40 akishika shingo yake hivi marinda yanajikusanya hapa sana, kwa sababu hatumii virutubisho, lakini pia haihudumii ngozi yake inavyotakiwa. Nisikilize, unatakiwa uwe na toner, uwe na rejuvenating, uwe na cleanser. Tuache kwanza scrub hata na mask pembeni. Unapokuwa na hivi vitu vitatu, hii ndio inakuwa sabuni yako. Unaipaka usoni vizuri, unaiacha inakaa kama 20 or 10 minutes. Hapo nimeongea na ung'enge, dakika 10 au 20. Ukinoa ukamaliza hiyo ndio usoni. Ukimaliza unakuja kwenye hii toner. Hii toner unaispray kwenye, angalia vizuri kitakachotokea kwenye uso wangu. Umeona? Ukisha spray kwenye ngozi yako hivi, unakwenda kuisambaza. Unaisambaza vizuri mpaka uhakikishe imekauka. Umeisambaza vizuri, imeglow, imeingia kwenye ngozi. Unakuja kwenye rejuvenating. Hiyo ni jioni my dear, unapotaka kwenda kulala.
Hii ni rejuvenating ambayo inarudisha ngozi yako iliyoenda. Sawa? Tuangalie vizuri hapa. Unachukua hii rejuvenating unaiapply kwenye ngozi yako. Hii ni mwanaume, ni mwanamke. Chukua mikono yako. Unapoipaka hakikisha unapandisha, unanyoosha uso wako. Okay. Unapopaka hiki kitu hakikisha unapaka kwa kunyoosha. Watu wengi wanazeeka hapa hapa. Kwa hiyo unachofanya, tumia vidole vyako kunyoosha ngozi yako. Nadhani unaona ninachokifanya. Kwa hiyo hauwezi kupata mkunjo hapa kwa sababu tayari unapapo unakimbiza. Hakuna anayependa kuzeeka, awe ni mwanaume mwanamke, hakuna anayependa kuzeeka. Tumia muda kunyoosha uso wako. Unapokuja kwenye shingo, shingo mwendo ni ule ule. Ukiweza kutumia muda na ngozi yako, wataendelea kukuambia unaonekana mtoto. Siku hizi mabinti wana miaka 30, ukimwangalia usoni unajiuliza, hivi huyu nini kimepita kwenye uso wa huyu mtoto? Unapofanya hivi unaondoa makunyanzi yaliyoko hapa na hapa chini ya macho. Watu wengi wanavimba chini ya macho, umri unaposogea anavimba hapa chini ya macho. Kwa hiyo unapotumia mikono kunyoosha ngozi yako, ule uvimbe unatoka na macho yako yanakuwa mazuri. Nadhani mmeona uso wangu. Hapa niko ofisini, sijanawa, nimepaka tu. Kwa hiyo ningekuwa nimenawa na cleanser, halafu nikaja kwenye hiki kitu, ningenipenda zaidi. Haya, hatuandikii mate wakati wino upo. Pata rejuvenating, pata cleanser, pata toner. Hivi vitu vitatu pambana navyo na ngozi yako, utanishukuru baadaye. Hakuna anayependa kuzeeka. Ninarejea.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini.
Mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Chuo cha Urembo Nifo kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa.
Hadi ukiangalia ngozi yangu ina glow, yani inang'aa, inavutia, lakini haina wrinkles. Ni kwa sababu napambana na ngozi yangu ndani na nje. Kwa hiyo hujachelewa bado. Hata kama una miaka 60 na unaona ngozi yako imekufa, kuna watu ambao ngozi zinakufa, wametumia mafuta makali kwa muda mrefu, hawaelewi wafanye nini tena ngozi zao ziweze kurudi. Hujachelewa, jaribu kupiga simu namba hizo hapo. Namba yangu mimi ni hiyo yenye 78. Iko busy sana, lakini najua ipo siku nitazungumza na wewe au kuna muda nitazungumza na wewe ili tuweke hili sawa. Mtazamaji wangu, tunaendelea na kipindi chetu kizuri ni Flora's Kit kinachokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Ninaomba nizungumze na watu ambao wanahisi wanaumwa tezi dume na hawajapima. Napokea simu nyingi zikiniambia, Flora, nina hizo dalili zote. Nenda kapime. Kupima tezi dume unafanya ultrasound, unapaka tu dawa kwenye tumbo, unapitisha ile mashine, haupimi kwa kudhalilishwa. Nenda kapime tezi dume kwa kutumia ultrasound, utaniambia daktari amekwambia tezi dume yako ina shida gani au haina shida. Na sio kila mtu anayekojoa sana anaumwa tezi dume, na sio kila mtu ambaye anapoteza nguvu zake za kiume anaumwa tezi dume. No, nenda kapime uwe na uhakika ni nini kinachokusumbua. Lakini nizungumze na kina mama. Wasichana wengi sana wanapiga simu hawapati watoto na lingali wameolewa. Yawezekana wakati anaingia hedhi au wakati anaendelea na hedhi alikuwa anapata maumivu makali, lakini mama ulikuwa hujui au ulikuwa ufuatilii, ambayo baadaye inakuja kumletea changamoto. Kwa hiyo mtoto akikwambia anapata maumivu makali kipindi cha hedhi, hakikisha unamzingatia. Anapata Miracle Chai, anaendelea na masomo yake vizuri na hedhi zake zinakwenda vizuri. Mwenye vidonda vya tumbo, usikate tamaa. Usisubiri mpaka ukapata mdudu wa H. pylori. Kama umeshaonana na daktari akakwambia una vidonda vya tumbo, wasiliana nasi ili tuweze kukusaidia. Maji ni uhai. Kama hunywi maji, jaribu kuwasiliana nasi tukusaidie utumie habo gani ya kuweza kukurudisha au kirutubisho gani cha kukusaidia wewe uweze kunywa maji. Mtazamaji, kuna mengi ambayo natamani kuzungumza nanyi, haswa afya yako ya ndani na nje. Nimekuwa Dar es Salaam, changamoto hiyo nimekuelezea ya huyu ambaye ametelekezwa na watoto wake. Watoto wengi ambao tayari wameshakuwa wako nje ya malezi, yuko tayari kukufukuza au kukuua ili aweze kurithi mali. Hawa wako nje ya malezi. Watoto wengine wamelelewa vizuri sana, lakini wanapokuja kukua wanaingia kwenye tamaa ya mali. Kuna watu wanalea watoto vibaya. Mtoto yuko tayari amfukuze mgeni kwenye kiti ili yeye akae. Yuko tayari amnyang'anye mgeni chakula na kinywaji ili mgeni akose. Na mama anamwambia au baba anamwambia, acha Junior, Junior mwanangu, acha. Unakompeleka atakuja kukudhalilisha wewe mwenyewe. Mtoto umleavyo ndivyo hivyo hivyo akuavyo. Usimlee mtoto kimayai akaja kukudhalilisha baadaye. Wale mnaoumwa pingili, tumesaidia watu wengi sana kuhusiana na pingili, na wengi wanarudisha matokeo mazuri na majibu mazuri na shuhuda ambazo mnaziona.
Kwa hiyo unaumwa pingili, hata umeambiwa hutaka upone tena, wewe usiogope. Njoo tukufanyie mazoezi kwa kutumia habo na utarudi ukiwa umenyoka kama rula. Nitazungumza na kijana mmoja ametufikia akiwa anahitaji msaada ili tuangalie jinsi gani tunaungana kumsaidia. Ninarejea. Dakika zetu zimebaki sio nyingi, lakini ninakuomba sana utusikilize ili tuangalie jinsi ya kumsaidia kijana Abdullah ambaye ametufikia akiwa na changamoto ya kiafya. Huyu ni kijana ambaye ndoto zake zilikuwa zikamilike au zitimie kama ndoto za kwako wewe unayenitizama, lakini ndoto zake anaona zinakwenda kugonga mwamba baada ya kupata ajali iliyopelekea yeye kuvunjika kwenye mwili wake zaidi ya mara 6. Na kuvunjika hii alipata matibabu ya awali, lakini ameendelea kupata pia ulemavu kwa sababu alikosa pesa ya kuweza kuendelea kumhudumia. Niko naye atatueleza japo kwa kifupi ni nini haswa kilichotokea na baada ya kupata ajali nini kinachoendelea. Yeah, Abdul.
Naam.
Pole sana.
Asante sana.
Umeshakula wali na maharage?
Ndio, nimekuwa na njegere.
Na njegere.
Naam.
Yaani imekuwa sasa inabidi unapokuja kwangu niangalie kile ambacho naweza nikakupatia.
Sasa Mungu awazidishie sana.
Amina. Abdul, pole kwa yale yaliyokutokea.
Asante sana.
Hebu tuambie japo kwa kifupi, changamoto ni nini na kwa nini leo unatembea ukiwa na mpira la lingali wewe ni kijana unatakiwa kufanya kazi?
Dadangu, kidogo ni historia ndefu, lakini ngoja nielezee kwa ufupi kidogo. Dadangu, sijui mimi labda Mungu sijui nilimkosea nini, sijui labda ulimwengu japo naitwa ulimwengu, sijui nilikosea nini. Nilipata kibarua sehemu moja kwenye kampuni ambayo iko mtaani kwetu. Tukaenda kufanya kazi pale. Nilifanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bahati mbaya ukuta ukaniangukia, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana. Lakini pia vile vile tukirudi nyuma kidogo, mwezi wa 4 mimi nimepoteza mke wangu, nimebakiza, ameniachia mtoto na miaka 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sina mbele wala nyuma dadangu unavyoniona, ndio maana natembea na mpira. Hii hali inaniumiza sana kwa sababu siwezi kufanya shughuli yote kama unavyoniona. Nimevunjika mwili mzima. Hamna kitu ninachoweza kukibeba. Labda kikombe cha maji tu na kijiko. Lakini hata dumu la lita 7 siwezi kubeba. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimezoea kujitafutia chochote kile, 200 200, maisha yanaendelea dada.
Ulivunjikia wapi na ilikuwaje?
Nilivunjikia, tulipata kazi ya kuvunja sehemu Kama kibarua.
kama kibarua.
Walikuwa wanataka watafute site ya kujenga. Kwa hiyo bahati mbaya nikafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukuta ukanifunika. Ukuta ulidondokea kuanzia hapa dadangu, sikufichi. Kushuka mpaka chini. Kichwa ndio kilichobaki tu salama. Kwa hiyo nikawa nimevunjika nyonga kama unavyoona huu mpira, kibofu cha mkojo kinanitesa sana sana. Huku nilitobolewa pia. Kwa hiyo sina uwezo wa kufanya shughuli yote ile.
Pole, jikaze, jikaze tuzungumze. Pole Abdul. Na nikiangalia hapa kuna mfupa kama umebaki umetoka.
Ni kweli.
Ni nini changamoto? Kwa nini umetembea na mpira? Yawezekana matibabu yalishindikana au ni tatizo gani limesababisha mpaka unatembea na mpira, mfupa umetokeza, maeneo yako ya mwili yamebaki na majeraha?
Dadangu, sikufichi kwa kweli. Mimi mwenyewe si kwamba napenda kutembea hivi, lakini sina namna. Yaani sina pa, yaani sina mtu wa kunisaidia yote yule. Dadangu, fedha niliyoambiwa kwenye kipofu cha mkojo, mimi kwa macho yangu sijawahi kuishuhudia, kuiona hivi kwamba ile pale ili niweze kutibiwa nikae sawa. Hiyo pesa sijawahi kuiona mimi kwa macho yangu.
Uliambiwa shilingi ngapi?
Niliambiwa milioni 3.5.
Milioni 3.5.
Ndio, na sio Mwanza.
Wapi?
Ni Moshi, natakiwa niende Moshi KCMC.
Kwa ajili ya kurekebisha kibofu
Kwa ajili ya kurekebisha. Hicho ni kipofu cha mkojo tu. Huko hapana, huko bado. Kipofu cha mkojo tu dadangu.
Angalau ukitoka ukiondoa huo mpira, hayo mengine unaweza kupambana kidogo kidogo kayaondoa.
Nahisi inaweza ikawa ndo siku yangu ya kusherekea toka niishi dunia hii nikiondolewa mpira.
Abdule, kuna Watanzania wenye mapenzi mema kabisa wanakutizama na wana uwezo wa kukusaidia.
Naam.
Kama mtu anaweza akapata hasara ya milioni hata 10, 20 na akalala usingizi akamwomba Mungu akampa tena nyingine, yawezekana hajatoa sadaka, yawezekana leo anatamani kutoa ile fungu lake la 10 akakutibu hicho kibofu cha mkojo ili uondokane kutembea na mpira. Mwangalie Mtanzania anayekutizama ambaye sio Mtanzania, mwambie chochote.
Ndugu Mtanzania, binadamu mwenzangu mwenye mwili wa nyama kama wangu, mateso unayoyapata nayajua mimi, nayasikia mimi, Lakini pia vile vile mwenye mwili yote yule anahisi kabisa mwili ukipata hitilafu kila kitu kinasimama. Kwa sasa hivi mimi hali yangu kama mnavyoiona ndugu zangu ni hivi mnavyoniona, sina mbele wala nyuma, naishi kwa mshikaji ninavyoongea na nyinyi, naishi kwa mtu, yaani kwa mtu ambaye na yeye ikitokea kwa labda mgeni, mimi sina pa kulala tena. Na hali yangu mnavyoiona, sina uwezo wa kupata hata shilingi 100 au 200. Kula lazima nitege mkono, niombe mtu, nipige debe, bwana nisaidie hata buku nikale, 1000 nikale kwa maharage. Ndio maisha ninayoishi. Kwa hiyo ndugu naye nitazama, mtangazaji, Watanzania wenzangu, watu wenye huruma, naomba msaada wenu, niko chini ya miguu yenu. Atakayenisaidia basi mimi sina cha kumlipa, bali nitamwombea kwa Mungu. Sina cha kumlipa chochote kile, dadangu, sikufichi.
Hebu ambia namba yako Abdul. Kuna watu wanakuangalia, kuna viongozi, kuna wadogo zako, kuna wakubwa zako, waambie chochote.
Ni kweli kabisa. Jamani, mimi kwa umri wangu na miaka 32 kiufupi. Kwa hiyo kuna wadogo zangu wananitazama, kuna kaka zangu wananitazama, kuna baba zangu, kuna bibi zangu, kuna binamu zangu, kuna mamdogo zangu, kuna shangazi zangu mnanitazama. Pia nchi yetu pia ina viongozi, hasa kama mama yetu, mama wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kijana wako, naitwa Abduli, bado nguvu ya taifa. Yaani mimi nahitaji kufanya mambo mengi katika taifa hili, nahitaji msaada, angalau kama kuna kiongozi yoyote anayeniona mimi bado kijana, sihitaji kuendelea kuishi maisha ya namna hii. Ni maisha ambayo yananitesa kabisa. Naombeni msaada wenu jamani, naombeni msaada wenu. Mimi sina cha kuwalipa, Mungu mwenyewe peke yake ndo atakayewalipa. Mimi kama mimi sina uwezo wa kuwalipa, bali nitasema asanteni tu kwa kunisaidia, lakini Mungu pia ndo atakayewalipa zaidi. Asanteni.
Mtazamaji, Abdul ameongea kwa uchungu, lakini pia nikimwangalia ni kijana ambaye kweli anatamani maisha yake yaweze kuendelea kwa kutumia nguvu alionayo. Abdul anaomba tu milioni 3,500,000, nadhani milioni 4, ili aweze kwenda kwenye matibabu. Najua kuna taasisi pia ambazo zinafanya vizuri kama The Desk and Chair Foundation. Na kuomba mzee wetu, dokta wetu Cyprian Meji, kama umefanikiwa kumwona kijana huyu, na kuomba Mungu akakuguse ili uweze kumsaidia aende kutibiwa, aondokane na huu mpira. Nasema namwacha mikononi mwenu. Mungu wangu awabariki. Mimi ni mama, kwa hiyo ninapata uchungu kama mzazi. Kwa hiyo ninaomba yeyote aliyemuona Abdul, iwe ni hapa Channel 10, iwe ni kwenye Instagram yetu ya Flora Nitetee namba 2, iwe ni popote kwenye status zetu, popote unapomuona Abdul, mtumie chochote kwenye namba zake za simu ambazo tayari ninakuandikia hapo. Sina la ziada kwa siku ya leo. Kipindi chetu kinaishia hapo, na leo nimemaliza kwa masikitiko kidogo baada ya Abdul kuingia hapa na kuwalilia. Tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu.